Wassalam kama alivyotakiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala awatangazie watu ibada ya hija. Waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir. Ni mwaliko rasmi ambao Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam aliutoa kwa watu wote kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia nyumba katika mji wa Makka na kwamba amewajibisha watu kwenda kuhiji katika nyumba hiyo. Ndugu Waislamu, ibada ya hija inatuleta pamoja Waislamu. Alhajju yajma'una. Ibada ya hija inatuleta katika usawa wa Waislamu, pale ambapo tunafanana katika kila kitu, mavazi yetu kwa wakati mmoja, matendo yetu kwa wakati mmoja, na tunasahau tofauti zetu zote tulizonazo. Qad nakhtalif wala naftariq, tunaweza kukhtalifiana lakini kamwe hatuwezi kutengana. Hija yatosha kuwa ni somo la umoja miongoni mwetu. Mahma ikhtalafna, mahama tutakavyotofautiana aqida zetu na tukatofautiana mambo mbalimbali katika furuu, lakini bado sisi ni ahlul qibla alwahida, ni watu wa qibla kimoja. Tunaotamka shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wahda wahda ya ummat alislam. Umoja ni kitu kikubwa sana enyi umma wa Kiislamu. Tuendelee kuwa wamoja na tuendelee kuimarisha umoja wetu. Tusibughudhiane kwa ikhtilafu ndogo ndogo tulizo nazo, bali tuendelee kuheshimiana, na ikhtilafu hizo ni jaiz aqlan wa shar'an, kiakili na kisheria. Lazima tukhtalifiane kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu. Uelewa, ufahamu, muono huwa wanadamu wanakhtalifiana. Ndugu Waislamu, kwa hakika ibada ya hija ambayo ina mafungamano makubwa na kuchinja, na asli hasa ya ibada hii ni Eidul Adha al-Mubarak. Asli ya sikukuu hii ni sikukuu ya kuchinja kabla ya hija. Tukikumbuka tukio la Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, Abul Anbiya, baba wa mataifa yote, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuona kiwango kikubwa cha uchamungu wa Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, na kama tunavyofahamu Ibrahim alayhi salatu wasalam alikuwa ni Khalilur Rahman, ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto mwema, Rabbi habli minas salihin, alimuomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto mwema katika umri mkubwa. Na hapa tunajifunza kwamba tofauti ya Ibrahimu na sisi, sisi mara nyingi huwa tunaomba watoto lakini hatuombi watoto wema. Nabiullah Ibrahimu alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi habli minas salihin. Unapoomba mtoto mwambie Mwenyezi Mungu akupe mtoto mwema, si mradi mtoto. Mradi mtoto ndio hawa wanakuja watoto wa ajabu ambao hatimaye wanakuja kufanya uhalifu, wanaua au wanajiua wenyewe au wanafanya mauaji ya kinyama, ukatili, mauaji yasiyokubalika kwa sababu ya watoto ambao hawakuombwa kuwa ni wema. Lakini tunapowaomba watoto tuwaombe watoto walio wema. Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi habli minas salihin, nipe mimi katika watoto wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtoto Ismaili alayhi salatu wassalam. Na baada ya kumpa mtoto huyo, Mwenyezi Mungu akataka kumuona sasa Ibrahim, yeye ni khalili, ni mpenzi wangu, hivi kati ya mwanawe na mimi nani anampenda zaidi? Nani anaweza akamtii zaidi? Na kiwango cha Ibrahim katika takwa kilikuwa ni kikubwa katika ucha Mungu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonyesha kwamba amchinje mwanawe Ismail.
Ibrahim alayhi salatu wasalam akawa tayari kutekeleza amri ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto yule alikuwa ni mdogo. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Alipofikia yule mtoto mahala pa kumsaidia, pa kumtuma hapa na pale, ndipo Mwenyezi Mungu anampa mtihani kwamba mchinje mwanao Ismail. Akamwambia, mimi nimeona katika usingizi kwamba ninakuchinja. Wa ru'ya al-anbiya wahyu min Allah, na ndoto za mitume huwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapoota nabii si sawa ninapoota mimi na wewe, huwa ni ufunuo, ni maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, fanzur madha tara, angalia unaonaje wewe juu ya jambo hili. Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Ismaili akamwambia babake, baba, if'al ma tu'mar. Maana kule alimwambia kwamba mimi nimeona katika usingizi na ndoto zangu ni wahi, na Ismaili alijua kwamba ni ufunuo kutoka kwa Mola wake. Hakumwambia baba yake ya abati fa'al ma turid, baba fanya unalotaka. Alimwambia if'al ma tu'mar, baba fanya uliloamrishwa na Mola wako. Satajiduni insha Allah minas sabirin, apendapo Mwenyezi Mungu utanikuta mimi kuwa ni miongoni mwa wenye kusubiri. Tazama mtoto akiwa na maadili anasema satajiduni insha Allah, insha Allah, apendapo Mwenyezi Mungu. Siku zote usiseme jambo ukamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila jambo unalotarajia sema insha Allah, akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndivyo Ismaili akamwambia babake, insha Allah satajiduni insha Allah minas sabirin, utanikuta miongoni mwa wenye kusubiri. Ibrahimu akawa tayari kumchinja mwanawe Ismail, akamlaza kifudifudi, watallahu liljabin, ili asiuone uso wake. Si jambo rahisi. Mtoto wako uliyempata katika utu uzima, kisha unaambiwa umchinje, na uko tayari na unajua kwamba unaweza kumhurumia, unamlaza kifudifudi ili usimuone uso. Akawa tayari kumchinja mwanawe. Ndipo Mwenyezi Mungu anasema, wanadainahu ayya Ibrahima qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzi almuhsinin inna hadha lahuwa albala'u almubin. Tulimuita pale pale Ibrahim, ewe Ibrahim, umethibitisha ndoto yako, na hivi ndivyo tunavyowalipa watendao wema. Inna hadha lahuwa albala'u almubin. Mwenyezi Mungu anasema hakika huu ulikuwa ni mtihani wa waziwazi. Ameshinda Ibrahim, ameshinda Ibrahim. Mwenyezi Mungu anasema wafadainahu bidhibhin adhim, ay bikabshin saminin min aljannati jaa bihi Jibrilu alayhi salatu wassalam. Tulimfidia Ibrahimu kwa kichinjwa kitukufu, kwa kondoo aliyetoka peponi. Tahamaki Jibril alayhi salatu wassalam anakata anga, anapasua mbingu, anakuja na kondoo bikabshin saminin, anakuja na kondoo aliyenona kutoka peponi, analetwa pale achinjwe kondoo badala ya Ismail alayhi salatu wassalam. Ndugu Waislamu, hii ndiyo asli ya Waislamu kuchinja duniani kote. Tunachinja kuwahisha sunna ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam alipotakiwa amchinje mwanawe Ismail, na badala yake akaletwa kondoo akamchinja badala ya mtoto Ismail alayhi salatu wassalam. Ndugu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kutekeleza sunna hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali ibada za mahujaji waliopo katika mji wa Maka hivi sasa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe sisi pamoja na wazee wetu ambao waliotangulia kiimani. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumhifadhi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan min kaidi al-a'da wa min jami'i ash-shurur wa kifayati jami'i al-umur. Kila ajaye na shari dhidi yake, Mwenyezi Mungu waijua yake siri, ivunje yake dhamiri asiweze kusimama. Tumuombee pia makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anayemsaidia kwa karibu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumuombe na kumwombea sana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye leo ndiye mgeni rasmi katika baraza hili la Eid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi na kila aina ya shari. Mizunguko yake ni mikubwa, anafanya kazi kwa ajili ya Watanzania, hapumziki na wala hachoki. Mwenyezi Mungu amsimamie na amlinde na shari za mabarabarani na shari za kila mahala. Lakini kwa namna ya kipekee tumuombe sana mufti wetu wa Tanzania, baba yetu Abu Bakr bin Zubair bin Ali, hafidhahullah wa sallamahu Allah min kaidi al-a'da. Kunyooka kwao viongozi wetu hawa ndiko kunyooka kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasimamie na awahifadhi birahmatihi wa huwa arhamur rahimin. Al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Allahu akbar. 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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fasalawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kama tulivyoona katika hutuba yetu ya kwanza, asli ya sikukuu hii ni kuchinja Eidul Adha al-Mubarak kabla ya Hija. Na walillahi alhamdu, ndugu zetu wanaendelea kumalizia na kukamilisha wajibati al-hajj na yale ambayo yaliyosalia katika kukamilisha ibada hii. Tukumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam alituelezea taratibu za uchinjaji huu. Alisema, inna awwala ma nabda'u min yawmina hadha an nusalliya thumma narji' fananhar faman fa'ala faqad asaba sunnatana, hadithu rawahu Muslim. Hakika jambo la kwanza tunaloanza nalo katika siku yetu hii an nusalli, kwanza tunasali kisha tunarudi na kuchinja. Mwenye kufanya hivi atakuwa amepata sunna yetu. Usije ukaharakisha kuchinja kabla ya kuswali. Swali kisha ukachinje. Na inapendeza pia at-ta'jil, kufanya haraka baada ya kuswali ukachinje. Usichelewe ikiwa umekusudia kuchinja udhiya. Ili ni jambo jema sana. Lakini tuwakumbushe wanyama ambao tunaowachinja, al-an'am, kwa maana ya ngamia, ng'ombe. Watu saba wanaweza kushirikiana kuchinja mnyama mmoja, ama mbuzi na kondoo mtu mmoja mmoja. Tuchinje wanyama hawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataba al-ihsana ala kulli makhluqin, ameandika kukitendea wema kila kiumbe. Idhan tunapowachinja wanyama hawa tuwastareheshe kabla ya kuwachinja, wape chakula kwanza, na mmoja wenu anoe kisu chake vizuri ili aharakishe kifo cha yule mnyama. Usije ukamchinja ukimtesa kwa madugi ya kisu chako, mstareheshe. Lakini pia tuchague wanyama wazuri.
Mpelekee Mwenyezi Mungu kichinjwa kilicho safi, usije ukachinja mnyama mwenye chongo mathalan. Inna Allaha tayyibun, i'lamu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali ila kilicho kizuri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda vilivyo vizuri. Kwa hiyo tumpelekee Mwenyezi Mungu vichinjwa vilivyo vizuri. Na katika ibada hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki nyama zenu wala hana ya damu ya mnyama huyo, wala hana shida ya nyama ya mnyama huyo. Anachotaka kuona utiifu wako wewe muumini wa Kiislamu. Kila mmoja ajitahidi kutekeleza ibada hii ya kuchinja, kuchinja ambako tunaanza leo yaumun nahri, na haya masiku ayamu tashriq, masiku yanayofuata matatu. Kama ukuchinja leo ambapo ni mwezi 10, utachinja mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Bado sadaqu ala al-aitami wal masakin, toeni sadaka sana kuwapa mayatima na maskini. Tuwatembelee wagonjwa walioko mahospitalini, tuwapelekee baraka ya chochote. Tuitumie siku hii kusameheana, tuitumie siku hii kuunga udugu, silatul arham, kutembeleana. Uliyemkosa, aliyekukosea, muombane msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atutakabalie sote kwa pamoja ibada zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwahifadhi na kuwalinda viongozi wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki Tanzania na kuifanya kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Birahmatihi wa huwa arhamur rahimin. Wa'lamu anna Allaha salla ala nabiyhi qadiman amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن أصحابه السادة الحنين في الجنة، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات، برحمتك يا رحيم الرحماء ويا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله